Je, ni muda gani sahihi wa kumpatia mtoto wako vyakula vigumu tofauti na maziwa? Kimsingi muda sahihi ambao unatakiwa kufanya hivi ni kati ya miezi 6 hadi 8 baada ya mtoto kuzaliwa na kuanza kunyonya. Kwa kipindi chote hichi mtoto anatakiwa atumie maziwa ya mama, na inapofikia miezi 6 hadi 8 mtoto anaweza akaanza kupata vyakula vingine kama uji na vyakula vingine laini ikiwa ataonesha dalili au mambo yafuatayo. Kwanza, kitu cha kwanza, kama mtoto ameanza kukaa. Kama mtoto wako ameanza kukaa na ameshafikisha huu umri wa miezi 6 hadi 8, ni moja kati ya ishara ambayo unaweza ukaanza sasa kumpatia vyakula vinginevyo tofauti na maziwa ya mama. Lakini pia kama anaonesha interest, anatamani vyakula vingine, anatamani vyakula, labda anapoviangalia analia au anatamani kujihusisha pia, mfano anaweza akachukua kitu akaweka mdomoni. Akishafikia hii hatua ni ishara moja kwamba unaweza ukaanza kumpatia vyakula vinginevyo tofauti na maziwa ikiwa tayari kashafikisha umri wa miezi 6 hadi miezi 8. Lakini pia kama anaweza kuweka chakula mdomoni, kama anaweza yeye mwenyewe akachukua chakula akakitia mdomoni, basi ni ishara mojawapo kwanza sasa anaweza akatumia vyakula vingine tofauti na maziwa ya mama. Na jambo la nne ambalo kama atalifanya au litajitokeza ni kuongezeka uzito. Kuongezeka uzito. Kama mtoto wako amezaliwa labda na kilo 2.5, baadaye kilo zikaongezeka mpaka kufikia 5, maana yake mara mbili ya uzito aliozaliwa nayo, ni miongoni mwa ishara kwamba amefikia kiwango cha yeye kupata chakula tofauti na maziwa, na hasa kama tayari ameshafikia umri wa miezi 6 hadi 8. Na jambo la mwisho ni kunyonya kwa zaidi ya lita 1. Kama ananyonya 1 lita ya maziwa kwa masaa 24, yaani kama kasi ya kunyonya mtoto wako imeongezeka kiasi kwamba ndani ya masaa 24 anaweza akanyonya hadi 1 lita, basi ni ishara kwamba tayari mahitaji ya chakula na virutubisho mwilini mwake ni makubwa kiasi kwamba maziwa ya mama peke yake yanaweza yasitoshe kukidhi ile haja. Kwa hiyo katika mazingira haya mtoto anaweza akaanza kutumia vyakula vingine vigumu ikiwemo uji na lishe tofauti tofauti. Kwa hivyo ni wakati gani sahihi wa kumpatia mtoto wako vyakula vigumu? Nadhani somo hili utakuwa umejifunza jambo na unaweza ukaanza kulifanyia kazi. Jambo la msingi ni kwamba hakikisha usimpe mtoto wako vyakula vigumu kabla hajafikisha miezi 8, 6 hadi 8. Hata kama ataanza kuonyesha hizi dalili, basi jitahidi sana afikishe umri huu ndipo aanze kupata chakula kingine tofauti na maziwa. Tofauti na hapo unaweza ukawa unafanya kitu ambacho sio sahihi. Lakini kwa elimu zaidi kuhusu malezi ya mtoto unaweza ukafika kliniki kwa ajili ya kupata ushauri zaidi. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.